Global TV tupo katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea hii leo katika mahakama hii, ambapo hii leo shahidi namba 10 upande wa Jamhuri ameanza kutoa ushahidi wake, na hii ni mara baada ya shahidi namba 9 kutoka upande wa Jamhuri ambaye alikuwa ni mwanasheria kutoka kampuni ya Airtel Tanzania Gladys Fimbari kumaliza kutoa ushahidi wake na kueleza namna ambavyo miamala pamoja na mawasiliano ilifanyika baina ya washtakiwa hawa wanne kati ya mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Khalfan Hassan Bwire. Hii leo kwa upande wake shahidi namba 10 ambaye ni askari polisi anayejishughulisha na masuala ya uchunguzi wa kisayansi pamoja na makosa ya uhalifu wa kimtandao, Inspekta Innocent Ndowo ameweza kutoa ushahidi wake, na yeye pia ameeleza namna ambavyo miamala pamoja na mawasiliano imeweza kufanyika katika namba inayodaiwa kuwa ni ya Airtel pamoja na Tigo kati ya mshtakiwa anayedaiwa kuwa ni Freeman Mbowe pamoja na Khalfan Hassan Bwire. Baada ya kueleza kwa kina yale ambayo alikuwa akiyafahamu na kuyachunguza pamoja na kuyafuatilia kati ya mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Khalfan Hassan Bwire, mshtakiwa huyu hakuweza kuendelea kutoa ushahidi wake wote ambao alikuwa amejiandaa kuweza kutoa mahakamani hapa mbele ya jaji anayeiongoza kesi hii, Jaji Joachim Tiganga, baada ya hali yake ya kiafya kuwa si nzuri, na hivyo jaji anayeiongoza kesi hii Joachim Tiganga akaahirisha kesi hii mpaka siku ya kesho ambayo ni Januari 18 mwaka 2022 kwa ajili ya shahidi huyu namba 10 upande wa Jamhuri kuendelea kutoa ushahidi wake katika kesi hii namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Mtazamaji, karibu sana uungane nami yale yaliyojiri ndani ya chumba cha mahakama. Naitwa Anna Mbawala. Shahidi huyo upande wa Jamhuri, mtaalamu wa uchunguzi wa uhalifu wa kimtandao wa jeshi la polisi, Inspekta Innocent Ndowo mwenye umri wa miaka 36 alikuwa akitoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hilla, lakini ilipofika majira ya mchana alinyosha mkono na kumweleza Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza shauri hilo kwamba anaumwa kichwa na hawezi kutoa sauti. Upande wa utetezi chini ya wakili Peter Kibatala akasema kuwa shahidi mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kusema kuwa apumzike ama kesi hiyo iahirishwe. Wakili wa mashtaka Pius Hilla akasema kuwa ameongea na shahidi huyo na amemweleza kuwa hayupo katika nafasi nzuri ya kuendelea kutoa ushahidi huo kwa kuwa anasumbuliwa na kichwa tangu asubuhi. Wakili Hilla akaeleza mbele ya mahakama kuwa shahidi anatakiwa wakati akitoa ushahidi wake awe na afya njema, kwa hiyo wanaomba shauri hilo liahirishwe hadi pale afya yake itakapoimarika. Upande wa utetezi chini ya wakili Peter Kibatala akasema kwa vile shahidi amehojiwa aje kesho, na kama atashindwa kuendelea kutoa ushahidi wake basi sheria inaruhusu waje na shahidi mwingine. Baada ya pande zote mbili kuridhia hoja hizo za shahidi kuugua, Jaji Joachim Tiganga akasema kuwa anaahirisha shauri hilo hadi siku ya kesho ambayo ni Januari 18, 2022 kwa ajili ya kuendelea kusikiliza ushahidi huo. Awali shahidi huyo amedai kuwa Agosti 13 mwaka 2020 akiwa katika eneo lake la kazi polisi makao makuu ya Dar es Salaam, mapokezi ya maabara ya kisayansi ya kuchunguza makosa ya mtandaoni, alipokea barua kutoka ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI.
Amedai kuwa barua hiyo ilikuwa imeambatanishwa na vielelezo 8 ambavyo ni simu za mkononi za kampuni tofauti ambavyo vilitakiwa kufanyiwa uchunguzi wa mawasiliano ya mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Telegram, WhatsApp, Facebook na jumbe za maandishi na miamala iliyotoka na kuingia katika namba hizo. Amedai kuwa yeye katika kitengo chake hakuwa kwenye nafasi ya kufanya uchunguzi wa miamala, hivyo ilimlazimu kuandika barua kwa watoa huduma wa mtandao ya mawasiliano ikiwa ni pamoja na Tigo na Airtel kwa ajili ya kupatiwa taarifa hizo. Amedai kuwa alipatiwa taarifa hizo ambazo nazo zilionyesha baadhi ya namba zilikuwa zimesajiliwa kwa majina ya Freeman Aikaeli Mbowe na nyingine Halfan Bwire. Pia amedai kuwa katika namba ya kwanza yenye jina la usajili Freeman Aikaeli Mbowe ilifanya muamala wa kiasi cha shilingi 80,000 kutoka katika namba hiyo na kwenda kwenye namba ya pili yenye jina la usajili Halfan Bwire. Vilevile amedai katika muamala wa pili ulionyesha kuwa kiasi cha shilingi 500,000 kimetumwa kwa kutumia namba yenye usajili wa jina la Freeman Mbowe kwenda kwenye namba ya simu iliyosajiliwa kwa majina ya Dennis Deo Urio. Amedai baada ya yote hayo aliambatanisha miamala yote hiyo kwenye ripoti ambayo alimkabidhi Inspekta Swila kutoka katika ofisi ya DCI na yeye aliendelea na kazi zake nyingine. Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.